Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala.
أنا مسلم، ديني الإسلام.
Sifa nyingine ambayo wale muttaqina wanayo ni kuamini siku ya hisabu, na hii siku hii wanayakini nayo wao, kwa sababu ni katika mambo ya msingi wa imani ya Muislamu ni kuamini siku ya mwisho, siku ya hisabu. Na hii ni siku mzito sana, ni siku mzito kwa mwanadamu, na ni katika yale mambo ambayo yatakikana mwanadamu ayafikirie zaidi kushinda mambo mengine, sababu kila unapofikiria akhira unajiandaa vizuri, na kila unapoghafilika na akhira unakuwa katika hasara. Kwa hivyo ataka mwanadamu ambaye ana imani na ana takwa awe saa zote afikiria maandalizi yake ya akhira yako vipi, istidadi zake, namna anavyojiandaa, namna anavyofanya bidii katika taa, namna anavyojishughulisha na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili akiondoka katika huu ulimwengu, akiingia katika hayati albarzakhia, ani kile kiama kidogo chake kila mmoja ni kule kuondoka katika hii dunia, aanze kupata mazuri aliyoandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotueleza Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, kabri ya kila mmoja wetu raudhatun min riyadhil janna, ni bustani ya pepo, au hufratun min hufari nirani, au ni shimo la moto. Lakini nani atakayefaulu? Ni yule ambaye amefanya bidii akawa na maandalizi mazuri ya kwenda akhera. Kwa hivyo yeye kwamba ana iqan, ana yaqini kwamba kuna akhera, yamrakibisha katika maisha yake. Kila akitaka kutoka katika mpaka wa sawa, kila akitaka kuteleza, anakumbuka kwamba kuna na akhera, kuna na hisabu inamngojea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni furaha iliyoje ya mwanadamu atakayefurahi siku ya Kiyama atapopewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, akasema ha umuqra'u kitabia, someni kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilikuwa nina yaqini kwamba nitakuja kukutana na hisabu yangu. Fahuwa fi ishatin radhiya, yupo katika maisha ambayo yeye mwanadamu atayaridhia. Fi jannatin aliya, katika bustani iliyoko juu. Kutufuha dania, matunda yake yapo karibu. Ataambiwa mwanadamu pale, kulu washrabu, kuleni na munywe. Hanian, furaha ni kwenu nyinyi, bishara za kheri ni zenu nyinyi. Bima aslaftum fil ayami alkhaliya, yale ambayo muliyatanguliza katika zile siku zilizopita. Wa huna daru mamar, katika dunia ni pahali pa mapito. Wa akhira ndio daru qarar, pahali pa utulivu. Kwa hivyo lazima kwenye daru mamar, hapa pa kupita, tupite tukitukua zawadi itakaotufaa yaum alqiyama. Kwa hivyo bidii zetu nyingi tuzielekeze katika maandalizi ya siku hii ya hisabu. Na hii haimaanishi kwamba dunia yako usijishughulishe nayo, la, wala tansa nasibaka min ad-dunya, wala usisahau fungu lako katika dunia. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya wema kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyokufanyia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
أنا مسلم، ديني الإسلام، وتحيتي تبتدي بسلام. أنا قدوتي نبي السلام محمد عليه السلام. بالرفق والصى سيدي عدلا وإحسانا.
الخير في من يبتدي عفوا